Mtoma, kuna kitu chochote unafahamu kuhusu KIDAWA?
Hapana, sijui chochote.
Usinichezee Mtoma, mara nyingi wewe huwa na habari za siri. Sasa niambie ukweli.
Mimi sijui lolote.
Nikikutazama kwa makini, uso wako ni kama kuna jambo nataka kusema, ila unasita kuniambia.
Solo, mimi sina cha kusema.
Mtoma, usijaribu kunificha. Hii himaya ipo hatarini. KIDAWA ni wa umuhimu. Usilete mzaha katika hili.
Mimi siwezi kusema kitu nisichokuwa na hakika nacho. Bora nikae kimya.
Kuna kitu unanificha. Lakini sawa, nitapuuzia kwa sasa. Nikija kujua kuna kitu unanificha.
Solo, chifu kesho anakuhitaji mapema sana.
Vipi? Kuna tatizo au kuna kosa nimefanya?
Tii wito.
KIDAWA, usikate tamaa. Na sasa tupo salama kwa kiasi. Vumilia kidogo, tutapata njia ya kutokea.
Siwezi tena. Miguu yangu imechoka. Tumekimbia sana. Nimekata tamaa. Sioni matumaini kutoka kwenye hili giza.
Usikubali hofu ikushinde. Nyoka! Nyoka amening'ata!
Wako shima alaikum. Wako, narudia tena mara ya pili, shima alaikum. Nawaomba wako, mniangalie kijana yenu kwa jicho la tatu. Mniangalie kijana wenu jinsi gani ninavyoteseka. Mniangalie kijana wenu jinsi gani ninavyoumbuka, ninavyodhalilika kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya mwanamke ambaye mimi nimetokea kumchagua kwenye maisha yangu. Na kwenye moyo wangu wako nampenda Kinoge. Wako, ikibidi kutaka hata kunipa adhabu mimi, mnipe tu nife, lakini si kumkosa Kinoge. Wakuu, nani asiyejua kwa mapenzi yanaumiza? Wakuu, nani asiyejua kwa mapenzi yanatesa kuliko msiba? Ndivyo kijana wenu ninavyoteseka. Naamini nyinyi wakuu ni watu wenye kusikiliza, ni watu wa kutenda, ni watu wa kubariki. Basi naombeni mnibariki, naombeni mnipe nguvu niishinde hii vita, nimpate Kinoge wangu. Wakuu wa himaya hii ya Ndago, kingine kinachoniumiza kumuona mpenzi wangu Kinoge ataendaje kuishi na mwanaume ambaye asiyempenda, aliyakuwa moyo wake, hisia zake, hata mwili wake upo pamoja na mimi. Wakuu, mtoto wenu naumia, niokoeni mimi, muokoeni na Kinoge katika janga hili la mapenzi. Wakuu, mapenzi yanauma.
Mapenzi yanaumiza, mapenzi yanauma kuliko msiba. Wakuu, naombeni.
Fogo yuko wapi?
Unajua ni hatari kwa gani unapokuja katika ile eneo? Unakuja paka payuka, unataka Fogo nini?
Na shida na Fogo.
Payuka payuka tutapotea wewe. Una shida na gani?
Na nina mazungumzo naye Fogo.
Fogo yupo. Naenda kumuita. Nisisikie hata siku moja. Unarudi tena katika ile eneo. Sawa? Jifiche huko. Fogo. Hapa ni wapi?
Bwana chifu.
Kwa nini uruhusu mwanamke anakuja katika ile eneo? Unajua ni hatari kiwango gani?
Na maana Kinoge kwa hapa?
Namaanisha.
Sasa unafuata nini?
Kuzungumza naye.
Kinoge, umefuata nini mayani?
Na mazungumzo na wewe.
Kwa nini usingenisubiri nikiwa nje hapa?
Mama, wifi yangu ameng'atwa na nyoka.
Hata sikujua nifanye nini.
Oh, tumbo. Hindu anaumia. Wewe unaumia. Nifanye nini? Mpaka nimechanganyikiwa mama.
Naomba unisikilize. Nenda kwa mzee Mwiru. Yeye pekee ndiye ana dawa ya kutoa sumu ya nyoka. Nenda kabla hujachelewa.
Nenda kwa taji uko na maumivu kiasi hichi.
Hindu anahitaji msaada wa haraka. Kumbuka, amehatarisha maisha yake kwa ajili yako mwanangu.
Sawa mama, nitarudi haraka kukusaidia.
Najivunia wewe binti yangu. Nenda.
Mpola.
Mziza. Wato. Naona unakosa amani na unateseka.
Mpaka moyo wako unavuja damu kwa sababu ya mapenzi. Kwa nini?
Muona, moyo wa mtu ni kichaka, maumivu ya mtu ni siri. Kitu pekee ambacho kinaweza kuashiria huyu mtu ameumia au ametendwa au anapitia dhuruba, anapitia magumu, si kingine, ni machozi tu pekee. Kwani tunaamini kuwa machozi ni kilele cha hisia yoyote ya mwanadamu. Anapocheka lazima atalia, akiwa na maumivu lazima atatoa machozi. Anapokuwa pia na furaha kali, huyu binadamu tunamwona anatoa machozi. Nataka nijue Muona, umewezaje kujua kama naumia? Umewezaje kujua kama nateseka na mapenzi, aliyakuwa sijawahi kukuonyesha mchozi wangu mbele ya macho yako?
Bwato, sikiliza. Mwili wa mtu unaweza ukawa sehemu fulani, lakini moyo wake ukawa sehemu nyingine kabisa. Bwato, kama kizuri kinatakiwa kuwa kwako, basi kitabaki kuwa kwako. Na nataka nikwambie, amani, furaha ya himaya hii ya Ndago muda si mrefu tarejea. Bwato.
Ah, Muona.
Bwato.
Muona.
Bwato.
Ina maana Muona anavyosema kuwa imani ya himaya ya Ndago itarejea, anamaanisha nini? Ama ina maana mwili wangu, macho yangu yanaonyesha ni jinsi gani napitia maumivu kwa sababu ya mapenzi? Hapana, sipaswi kuwa hivi. Na ukosea sasa wanaume wangu. Muona, nitasubiri hiyo ahadi ambayo leo hii umeniahidi. Nahitaji kuona amani ya himaya ya Ndago ikirejea. Kinoge, nadhalilika kwa sababu yako. Kuna wakati najivua mpaka wanaume wangu kwa sababu ya kutetea penzi, kwa sababu ya kutetea mapenzi juu yako. Hii ni vita, ina pande hizo mbili kama shilingi. Upande wa kulia ni wa kushinda na upande wa kushoto ni wa kushindwa. Na hapa katika udongo huu wa himaya ya Ndago niko upande wa kulia. Lazima nitashinda hii vita. Kinoge, wewe ni wa kwangu. Nahitaji kuona amani na haki ikitendeka katika himaya hii ya Ndago. Lazima nitashinda hii vita.
Unadhani unaweza kunikimbia milele?
Solo, tafadhali nisamehe. Sikupenda mimi kuwa hivi. Niliingiliwa bila ridhaa yangu Solo. Niliogopa kukwambia. Niliogopa ningekwambia ungeniacha Solo, nakupenda.
Maneno yako hawezi kubadilisha chochote. Leo huwezi nitoroka tena.
Solo, tafadhali usiniumize. Mama yangu anaumwa. Ndio pia anateketea kwa sumu ya nyoka.
Nyie wote ni watumiwa na bado mnahitaji kuongeza matatizo.
Alinikimbia, lakini sasa nimemkamata tayari kumpeleka kwa chifu.
Ndio nakubali mimi nina hatia. Nastahili adhabu. Lakini kabla mjanipeleka kwa chifu, tafadhali nisaidieni, mamangu anaumwa sana. Pia ndipo kwenye matatizo. Anateketea kwa sumu ya nyoka. Nilikuwa naenda kwa mzee Mwiru kutafuta msaada. Tafadhali nisaidieni, tuokoe kwanza.
Himaya hii ni ya chifu na kila kosa lina adhabu yake. Lakini ombi lako ni zito, nitalifikiria kabla kuamua.